Ukweli utabaki siku zote kuwa ukweli, hata kama mtu ni mbaya. Ndio kila kitu Maunda.
Wewe. Hebu mpe simu yake. Wewe mpe kama mwenza wewe mwanao. Mpe simu yake. Wewe vipi? Mimi si simu yake.
Kwa maisha ya Kiondo mwanangu ndo mtetezi.
Mayudu mabustwerini, mayudu mabustwerini.
Mimi ndo bafei mwingine fotokopi.
Haya bwana, mwe kamemaliza bwana, mimi nafurahi. Jua kugombana gombana sio vizuri, sio wote binadamu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Haya, kamemaliza na mzee Mbaba fresh.
Yule mzee alikuwa ni kila kila.
Hatari kwa kweli.
Bibi lakini maumivu.
Swahilini mama, Swahilini sio poa, Swahilini mama, Swahilini sio poa. Unaweza kosa kula ukapata umbea, unaweza kosa kula ukapata umbea. Haya, njoo ujione mwenyewe.
Bajaji hapa ina gari. Basi subiri bajaji, tupate bajaji. Magari saizi hamna. Umeona? Tuko bajaji. Eh. Nauli nayo sasa wewe usipande.
Masha, hii tukio lilotokea leo unajua sio la kawaida. Eh? Yaani hata ule moto wa ajabu ulipotokea hujajulikana. Yaani moto tu ulipotokea mpaka tumechanganyikiwa. Eh?
Mimi nahisi Neema, lile tukio kuna mtu amepanga. Sijui unanielewa? Sio jambo la rahisi hivi hivi. Sio jambo la kirahisi hivi hivi kuwasha moto na tukio katikati ya tukio. Ngoma ndio imeshamili balaa. Mtu anakuja anawasha moto. Wewe umeona ile jambo la kawaida?
Mimi mwenyewe pale ilinichanganya shoga yangu. Ilinichanganya, ilichanganyikiwa sio ni wapi nakwambia, nahangaika kama nataka kutaga.
Na watu wakaja wakamvamia mtoto wa watu.
Yaani
Yeye asingekuwepo.
pale tungekuwepo Tasha, yule ingekuwa hatari. Ingekuwa hatari kabisa shoga yangu.
Bwana, kama vipi tupande gari?
Mzee huyu ana vituko aye. Uswahili ni mama ah, oh. Uswahili ni mama ah, oh. Uswahilini ah. Uswahilini hayo ndo mambo uswahilini, uswahilini hayo ndo mambo uswahilini.
Tasha shoga yangu, vipi ule mpango wako uliosema kuhusu losheni?
Yaani acha. Waongo wale, si unajua mambo ya mitandaoni.
Wameniambia 20,000. 20,000 yenyewe nyingi, nikataka nikipokea jina kwa Mashakila ndo nikana hiyo losheni. Lakini mama kuja kuangalia vizuri, mama na vitu fulani si kuselamu sijui nini, mara kuja kutizama, 35. Mimi sasa naitoa wapi? Hiyo 20,000 tu kataka nichukue jina kwa Mashakila nikanunue losheni. Aka mwenzangu.
Shoga yangu, ukitaka kizuri uzurike.
Yaani mimi kwa Mashakila sitaki jina la mwisho. Nachukua katikati. Mara ya mwisho fulani kashinda mchezo katoka, maana umtaa huu. Ah, hapana kwa kweli.
Mimi nimemwambia kabisa mimi nataka wa mwisho, lakini akiletea mbwai nampa mbwai kwa sababu nimetaka wa mwisho na sitaki ugaigai. Kwa shoga yangu tuachie hayo. Unajua nini kuhusu ule pale moto ule kwenye shughuli kausababisha Maunda?
Edina, Edina, Edina. Maunda kawa mstaarabu, Maunda mwenyewe kakaa na mlea mwanae, yuko bize na mtoto wake. Maunda kastaarabika. Maunda sio Maunda yule tuliomzoea jamani. Hebu mwacheni mdada watu apumue.
Lakini wewe si alikuwa gadui yako hivi. Leo kimekuta nini?
Alikuwa.
Alikuwa sasa hivi si adui yangu. Alafu sasa hivi Maunda yuko vizuri. Bado tu kumkubali ndio inakuwa issue. Hebu muaminini kwanza. Sio vizuri ujue.
Kwa nimeamini kauli ya wahenga. Wagomba nao ndio wapata nao. Leo ndo nayaona haya. Yangu hayo tu shoga yangu. Lakini nimesema sio kwa ubaya pia.
Haya, hamna shida.
Vipi?
Poa.
Unajua Zubeda? Unajua mimi siku ile pale kuna mtu nimemwona, yani nimemtilia mashaka. Kwanza alikuwa amevaa mask usoni. Yani kila nikimwangalia machoni, yani kabisa yule nilikuwa, yani alikuwa sio mtu mzuri.
Sasa umeshindwa kumtambua Neema.
Nimeshindwa kabisa. Yani unajua nimejitahidi. Nimejitahidi sana shuga yangu, ila nimeshindwa. Na vile yani tuko bize, kila mtu anahangaika kivyake, Kigoma pale ndio imara sijui nini. Yani nimeshindwa kabisa unavyoniona.
Haya, ulimwambia nini Mama Shaa?
Yani mimi nimekataa tu kuweka pale taharuki mbele za watu, shoga yangu. Na ndio maana niliamua kujinyamazia kimya, nikaangalia yanaendelea endelea, lakini yule mtu macho yake yenyewe tu nilivyomwangalia nina mashaka naye.
Basi sasa shoga yangu, sikia nikwambie, hayo mambo tuache kama yalivyo, maana kuingilia mambo ya watu tuangukie pua. Sijui unanielewa?
Shoga yangu, achana naye yule. Yaani yule malaya yule mwanaume huwezi amini kabisa, nakwambia. Yaani achana naye yule.
Acha. Shika shikamari kishindini, tulia kwanza, tulia mshamba, mkati kati bwana mshamba, nitakupasua.
Leta simu yangu kakangu, nakuomba.
Wewe nitakunyoosha sasa dakika ya mwisho simchanganye, msikie mtoto. Mwenyewe mzuri, mbona nataka kubeba kwanza.
Wewe kijana. Wewe. Hebu mpe simu yake. Wewe mpe kama mwenzo wewe mwanao. Mpe simu yake. Wewe vipi? Mimi si simu yake.
Wewe maisha kionda mwanangu ndio mtoto.
Sio mtetezi. Kwanza usinitishe, nimekwambia kabisa. Mpe simu yake, kwa hiyo unampiga mtoto wa watu.
Oa mshua. Oa usimbe kula, umesikia mshamba? Simbe kula sio tena shilingi kabisa.
Kwani mshamba? Usinitishe mimi wewe. Nakuuliza, nirudishie simu.
Wasichana zako.
Mpe simu yake nikwambia.
Baba Zakia, unachanganya.
Baba Zakia. Leo ndo mwisho wangu nakufa Baba Zakia. Baba Zakia. Baba Zakia. Nakufa mama yangu.
Nimekuelewa, ila pia shogangu basi na wewe tena hapa. Sasa tumeongea hapa vizuri, unatoka hapa unaenda kumwambia mama Shaki. Haya mambo tuliongea tuache hapa hapa. Alafu kumbuka mimi mtu sijamuona sura. Nimekwambia amevaa mask. Sasa tunaondoka hapa, Nei kasema yule mtu kamuona, simjui, simjui kabisa huyo mtu.
Sasa sio mambo yangu hayo Neema jamani. Mbona hapa kuna mnembote mimi mbea mbea? Kwa nini?
Nakujua. Nakujua vizuri.
Haya sawa, nitasema nini tena mimi? Sina jambo.
Na mambo mengine anasema.
Mungu anasaidia hivyo hivyo, anaenda mbele anarudi nyuma.
Haya mwaya.
Shemeji zako mama uwaweke sebuleni, wakija mashoga zako sema nao dirishani, wakikuaga kwa heri waambie karibuni, ufunge mlango wako.
Mazingira.
Ah, vipi mwenzangu? Viatu mkononi huko kote nasikia Mashakila. Vipi? Yule mtoto kakurudia tena? Mzee Mbwembwe, ndugu yangu, usiwe unacheza na watoto wadogo. Umri wako ushaenda, umri namba. Hairudi nyuma kwa mtoto mchanga. Kitu gani? Ona kwanza anavyokuzalilisha. Haya, niambie. Kipi tena kimekusibu?
Ukimwona mzee mzima naye usipandishe pressure. Maskini. Hapana, kwa kweli. Kweli tembea uyaone.
Mashakila. Nisikie.
Sasa mimi nakustiri tena, najua sababu la kukimbiza. Eh? Najua sababu ya kukimbiza ndugu yangu. Karibu kae.
Nacheka mimi jamani.
Ui.
Nasema kaka mkubwa. Mwanangu, yani mimi mazingira yangu naona sielewi kabisa unajua.
Kwa nini?
Sielewi yani, afu mwanangu Kadodo naona amepoa na nini mazingira yani mimi hadi sielewi.
Tupo wapi hapo tumekaa tunajadili mambo yetu sasa, eh?
Unajua? Jana wakati natoka katika harakati zangu, unajua naingia mtaani tu nakutana na wauni yani. Kila nikitaka kukwepa ninao, kila nikitaka kurudi ninao. Nilikula kikombe nikarudishwa, nikapigwa na kuja kushtuka hivi mwanangu, nimepolwa kidogoli changu yani. Kama mnanicheki sipatikani mwanangu, jana ndo nimefanyiwa mazingira hayo unajua.
Oa, sio kidogoli. Mimi mwenyewe picha nianza hapo, kuna sehemu nimekaa nimemkuta mzee anakimbizwa na masela kibao. Wana visu, mipanga, si unajua? Kuangalia hivi, hii baune nyumba. Mimi nimeshinda kuingilia.
Acha uoga Kadodo. Huo ujinga huo.
Uoga?
Unaogopa?
Baba, wala watoto umeona?
Mwanangu, hizi ndio kazi za sungusungu. Tunatakiwa sasa hivi sungusungu sote tunalinda usiku. Mchana kila mtu analinda mali yake mwenyewe. Sisi tulinde usiku, mchana alinda wenyewe, raia wanalinda mali zao wenyewe. Sisi kazi yetu kulinda usiku tu.
Hata kusema hivyo mwanzo unakosea. Sasa sisi kazi yetu kulinda muda wote. Sisi walinzi. Useme tu kulinda usiku tu. Si muda wote tunatakiwa tulinde, iwe mchana iwe usiku.
Sasa mchana sisi tufanya kazi zetu. Utapataje kipato kuhusu maisha yako? Sasa unafanya kazi mchana, na ndio maana ukaambiwa kila abiria achunge mzigo wake.
Sio kweli kaka.
Alafu ujue mambo haya yameanza sasa hivi. Zamani mambo haya yalikuwa hayapo kabisa. Yaani wakati analinda komando mambo haya yalikuwa hayapo na uchalechale wake ule, ila sema tu ni vile tu Mungu amlaze tu mahali pema peponi, kwa sababu tushampoteza mwenzetu, haina budi. Lakini haya mambo tujitahidi sana jamani, yani tujitahidi sana, kwa sababu mimi wakati mwingine hadi nafikiria hao watu wametokea wapi? Mbona zamani tulikuwa naishi hadi saa 7 unatembea, ukibishana tu ni sungusungu na nini, ulinzi fresh, umeona? Lakini sasa hivi ndio hivyo.
Nasikizeni, kikubwa natakiwa sasa hivi kunyosha mtaa wetu.
Aise. Yaani hapo napita hivi pale ingekuwa sio wewe, hivi pale ingekuwaje?
Ukweli utabaki siku zote kuwa ukweli, hata kama mtu ni mbaya. Ndio kila kitu maunda. Sawa, wewe ulikuwa mbaya zamani, lakini sasa hivi umestaarabika, lakini watu bado. Mimi nahisi kuna mtu kafanya vile makusudi kuwasha ule moto, kwa sababu anajuaje nikishauwasha hapa tunaonekana maunda maunda, tukaanzisha ile bifu. Ila shogangu, usikate tamaa. Jinsi utakavyoishi na watu vizuri, wewe wenyewe utakuja kukuomba msamaha, kwa sababu siku zote uongo utabaki kuwa uongo, ukweli utabaki kuwa ukweli. Ila pale umoto niliouwashia pale hawarudi tena.
Ukweli asante sana shoga yangu. Yaani nashukuru, maana bila wewe mi pale kiukweli sasa mimi ningekuwa naongea mengine.
Wangekuchoma moto, wangekuua. Walikuwa wana hasira sana. Ndio maana mimi pale nikasema hapa lazima nijitie chizi. Yaani lazima nijitie mwehu. Kwa sababu ningejiona jamani hajafanya, wangekushambulia.
Ndio maana pale nikajitia chizi nikaweuka nikasema
Ila mimi niseme asante shoga yangu. Naomba tu kwanza kidogo kwanza nikapumzishe kwanza akili yangu maana siko sawa. Maana
twende.
Tujipange sisi wenyewe, tunyoshe mtaa wetu basi.
Na mimi kwa hasira nilionayo. Kwa hasira nilionayo. Mtasikia tu.
Hasira gani wewe Napenda kujipanga.
Mtasikia.
Hata ungeona hasira ungepigwa vikombe.
Sasa mwanangu sio kwa wengi, sio kwa wengi, mimi mwenyewe nimefanya. Kwani mimi mwenyewe si kidogo nimemzimisha mmoja.
Yes, kaona panga kakimbia.
Alafu nasema eti unasema wewe unasema nini mwanangu, unasema nini wakati
Kuangalia kwenye nyumba, hata kwenye nyumba kwanza unajua sababu gani? Mimi nilikuwa na baridi nisingie, sababu kwenye nyumba unajua alikuwa ni mahindi kweli. Nikaona kingia kuingilia, huyu ana kisu, huyu anapanga, basi inabidi ninyunyue kama kimya.
Mimi sieleweshagi. Yaani maamuzi yangu najua mwenyewe. Wasioni kama jana wameniweza eti kunizimisha na nini, ila mimi bado niko fresh. Sema poa tu. Ila mtajua, mtasikia, mimi maamuzi yangu mnajua.
Muoga wewe unapigwa pigwa.
Mimi tena muoga.
Wewe muoga.
Wewe mbona umemkimbia baba mwenye nyumba yako? Unamwona huyo na wewe unakimbia visu mwanangu, unaogopa kufa.
Hatari wale watoto.
Sasa mimi bora nimemzimisha mmoja, nimempa moja, utasikia tu mwanangu.
Simu yako hii mali yako.
Mali yangu, naomba simu yangu.
Sijazie watu nitakukanda sasa hivi mdogo wangu, sijazie watu hapa.
Oh, nani ndo
Unasikia shamba nitakubutua sasa hivi mdogo wangu, unasikia? Wenzao wanatuliaga, wenzao wanatuliaga maisha kweli, maisha kiaunda. Natulia. Changi wako. Wewe. Hii mali yako yangu. Nani? Ya nani? Ongeza sauti ya nani? Wewe nitakubidua sasa hivi, nitakubidua. Nitakubidua mshamba kabisa. Mpumbavu. Sasa nengeneka tena na kunyosha na kunyoosha mpumbavu na kunyosha kweli.
Kumbe babake mama kimbia. Kama ungekuwa mama ungesimama. Mshamba mmoja. Oh, sema hivi taishi mpaka ishe. Kudadadeki. Sema hizi dharau. Ona. Ona mimi nachukua. Ah. Wala baridi. Tutakutana. Ah. Kwa hizi dharau, yani dharau kudadadeki. Ah.